Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC, na kukaribisha katika tafakari yetu ya leo inayokujia, ambapo leo Jumanne tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2018, ikiwa ni Jumanne ya juma la 6 la Pasaka, tunatafakari neno la Mungu kutoka somo la kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 22 mpaka 34, na katika Injili ya leo tutasoma Injili kutoka Yohane sura ya 16 aya ya 5 mpaka ya 11. Ninayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi uwe nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji wa TBC, katika tafakari yetu ya leo Jumatatu, tumeangalishwa na Bwana wetu Yesu Kristo juu ya watu wa ulimwengu huu ambao hawajamwamini bado Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Yesu alipokuwa nao mitume wake, Yesu alipokuwa anaishi duniani akifundisha na kutenda kazi za Mungu, wapo waliomwamini, wapo walioipokea imani, wapo waliomfuata wakapata kuwa wafuasi wake. Hata hivyo, anaendelea kukumbusha na kuangalisha kwamba wapo waliomtelekeza, wapo walioacha kumwamini, wapo waliombeza na kushindwa kukubali kazi zake na mamlaka yake ya kimungu ambayo alijifunua kwa kufanya ishara mbalimbali. Lakini anaendelea kuwatia moyo mitume wake, anawatia moyo waamini wake kwamba analeta msaidizi ambaye huyu msaidizi atakuja sasa kuthibitisha yale ambayo Yesu mwenyewe amekwisha kuyasema, na kwamba anasema wale wanaomwamini Yesu Kristo wamekwisha kuichagua njia iliyo sahihi, lakini wale ambao wamepingana naye, wale ambao wanashindwa kuzifuata, wanashindwa kuyafuata mafundisho yake, wamekwisha kuichagua njia ya huyu mwovu. Na hayo ndio tunayaona katika somo letu la kwanza la leo linalotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo tunaona Paulo na Sila wanakamatwa na mabaraza ya Wayahudi, wanakamatwa kwa amri ya wale makuu wa Mafarisayo na waandishi wa sheria katika baraza yao inayojulikana kama Sanhedrin. Wanaamrishwa kuadhibiwa, wanafungwa gerezani, lakini kwa nguvu za Mungu wanafunguliwa minyororo yao usiku kwa tetemeko kubwa ambalo linavunja milango ya gereza, na hatimaye wanajitambulisha kwa mlinzi kwamba hatujatoroka, bado tupo. Na hatimaye huyo mlinzi anapoona ishara kubwa namna hiyo, na yeye anaomba, anapokea imani na anaomba kubatizwa. Haya ndiyo ambayo tumepewa faraja na Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kanisa lake aliloliacha kama jahazi au kama merikebu inayosafiri ikiwaokoa watu wanaosafiri kwenda nyumbani kwa Baba, litakapopata upinzani mbalimbali kama ilivyokuwa zamani, upinzani wa watu wengine ambao hawakubaliani na mafundisho ya kanisa, Upinzani wa watu ambao wanatamani kuingiza mambo yasiyo ya kiimani ndani ya kanisa, upinzani wa watu wanaojizushia maandiko yao tofauti kinyume na maandiko matakatifu, upinzani wa watu wanaotamani kutumia jina la kanisa kwa ajili ya kutangaza vyeo vyao, biashara zao, kutangaza umaarufu wao, wakijiita manabii. Wanatamani kutenda ishara kama alizotenda Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wanawahadaa watu na kuwadanganya kwamba wao wana nguvu za Mungu na wakati si nguvu za Mungu. Kuna upinzani mwingine hata wa watu ambao bado ni wapagani, watu wanaoamini ibada za kuabudu mizimu, kuabudu majini, kuabudu mapepo, kuabudu vitu vingine ambavyo ni kinyume na Mungu wetu. Haya yote Yesu Kristo ametabiri yeye mwenyewe na kutamka wazi wazi kwamba hayataweza kuzuia kazi ya kanisa isifanyike. Mpenzi mtazamaji, na kualika wewe na mimi tunakutana na changamoto mbalimbali za kuishi imani yetu, hususani Wakristo katika kuishi jumuiya zetu. Wapo wengine ambao mtalaumiwa, mtagombezwa kwa sababu mnatimiza wajibu wenu vizuri katika jumuiya zenu ndogo ndogo. Wapo wengine ambao mtaweza kuzushiwa visa kwa sababu kuna watu wanaotumia madaraka ya kanisa kwa manufaa yao binafsi, watawaletea uchochezi wa namna mbalimbali. Lakini yote haya ni mawimbi katika safari ya imani. Katika changamoto zozote zile ambazo tunakutana nazo katika imani yetu ya Kikristo, imani yetu ya Ukristo, ndugu mtazamaji, na kualika kutambua kwamba Roho Mtakatifu yuko nasi daima. Roho Mtakatifu yuko daima na kanisa lake. Roho Mtakatifu yuko daima ndani ya mioyo ya wahudumu wake wenye daraja takatifu. Roho Mtakatifu daima yupo, anawaongoza waamini wote kutenda yaliyo sawa na yanayostahili. Tumwombe Mungu katika siku ya leo ya Jumanne, katika juma la sita la Pasaka mwaka huu 2018, tuendelee kuwa na moyo wa kutokuizuia imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, bali kuendelea kuisaidia isonge mbele, hatimaye mimi na wewe tuweze kupata kibali kwa ushiriki wetu wa kumtangaza Kristo na kuipeleka imani aliyotuachia kanisa na aliyowachia ulimwengu. Sisi sote tuokolewe na Mungu atukuzwe, tupate uzima wa milele. Niliyekuletea kipindi hiki cha leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi mtazamaji, endelea kuangalia vipindi vinavyofuata vya TBC. Tumsifu Yesu Kristo.